Salamu za pongezi ya siku ya kuzaliwa kwa Zari The Boss Lady zinazidi kumiminika kutoka kwa watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Lakini huu ni ujumbe ambao umeandikwa na mpiga picha wa Diamond Platnumz Kifesi, ambao una maneno mazito sana kwa wote Zari pamoja na Diamond Platnumz. Ujumbe huu wa Kifesi unasomeka kama ifuatavyo: Happy birthday Mama T, Zari The Boss Lady. Sijawahi kukusifia kinafiki, naongea kitu nachokimaanisha. Achana na maneno ya wasiomfahamu huyu in personal. The lady is cute, smart, hardworking, very inspiring. Mwanamke yoyote ukitoa chuki za kipuuzi, ukimchukulia Zari kwa mtazamo chanya, haukosi cha kujifunza kwake. Hata wanaomchukia hawana sababu ya msingi. Sometimes watu wanatakaga tu kurelease frustration zao za maisha, maana huwezi kuufuata ukuta au mti uutukane au uuchukie cause hauna hisia. Mama T, thamani yako kwa Diamond tunaifahamu. Tuliotoka mbali naye umemtoa kwenye stress za kila mara za mapenzi, anashindwa hata kufanya kazi kiufanisi, si ulivyombadilisha. Umempa amani ya moyo, anafanya muziki kwa ufasihi, umempa akili kubwa ya maendeleo. Wewe ni definition ya msemo wa nyuma ya mafanikio ya mwanaume, kuna mwanamke mwenye hekima. Diamond hapa siongei nawe kama mtu na bosi wake, naongea nawe as brothers, kama wanaume, kama rafiki ambaye since day one huwa nakutakia mema. Na wanifahamu nisivyo mnafiki juu yako, hata pale unapokosea huwa sisiti kukushauri kwa mema. Una bahati ya ajabu sana kuwa na mke kama Zari. Kila mwanaume anayejielewa, anayehitaji maendeleo na kuwa na familia nzuri, anatamani kuwa na mke kama Zari. Sijui kama unatambua ulibahatika. Kiukweli kabisa, unafanya makosa ambayo unaweza kabisa kuja kuyajutia baadaye, hata kama hutaona sasa hivi. Sidhani kama ataweza kupata mwanamke bora kama Zari. Mshikilie sana huyu mwanamke. Mungu awasimamie uhusiano wenu udumu. Ukiendelea kufanya makosa, utatupa shilingi chooni uishie kuhangaika. Achana na wenye theory za kipuuzi, eti wewe bado kijana, damu inachemka. Sidhani kama kuna dini inayohalalisha kijana mdogo afanye matendo yote mabaya, maana damu inachemka. Kuna zile kauli za watu, wewe ni Muislamu, ruhusa kuwa na wanawake wanne. Ni kauli inayohalalisha na kuhamasisha uzinzi. Na wanaotoa kauli hizi hawana lengo zuri nawe. Lengo kubwa ni kuja kukucheka baadaye utakapoanza kupewa stress na kuhangaishwa na wanawake wengine na mziki ushindwe. Utampoteza mwanamke wako sahihi na maisha yako yote utaishia kumtafuta mwanamke aina ya Zari kwa kila mwanamke na usimpate. Utamlilia Zari akiwa hai. Mi ni haya tu. Nina imani hautaninunia kazini. Happy Sabbath Day. Unaonaje ujumbe huu wa Kifesi kwenda kwa Zari na ushauri ambao amempa Diamond Platnumz bosi wake? Tupia komenti yako hapo, twende sawa.